Wow, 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 wow. Makofi tena na vigelegele tafadhali. Kuna watu wanaimba nyie, mtamani na mimi nifikie huku. Mimi ningekuwa jaji, lolote lingeweza kutokea. Kwako Judge Fahim, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory, hongera sana.
Asante.
Labda niseme mtoto automatic kuna vitu ambavyo anavyo tu. Yaani kuna marks yeye anazo tu, yaani hata kama itakuwa vipi yeye anazo. Glory, hongera, umefanya vizuri sana, una marks zote kabisa.
Asante.
Amen, asante sana. Kwako Chief, kwako Mzee Jangala, karibu sana babangu.
Mimi ningekuwa ninaamua peke yangu, wewe ningekuwa nishakutangaza hapa hapa sasa.
Wow, wow. Asante sana.
Basi zingatia yale ambayo utakuwa unaelezwa. Unayo nafasi nzuri ya kwenda mbele zaidi, kutoka hapo ulipo na kwenda mbele zaidi.
Wow.
Jifunze, wasikilize walimu wako, umesikia eh?
Asante sana kwako Chief Salum David.
Ningekuwa na uwezo wa kuwa mrefu mara mbili ya hapa, ingekuwa saluti yangu kubwa sana kwako Glory Godfrey.
Wow. Yes.
Kwa lugha nyepesi tu ambayo anaisema hapa ni kwamba wewe ni mshindi kuliko wote.
Wow.
Yaani walichokuzidi ni umri tu.
Yes.
Yaani vyote hivyo ulikuwa unaweza kuvifikia. Sasa ushindi huu jamani, unakwenda kwa wazazi wake ama walezi wake, kwa sababu mtoto kama hivi kuimba ujumbe kama huu katika staili kama hii, tusiwache kimya hao ambao wanamsimamia.
Wow. Wow, kweli kabisa. Makofi na vigelegele. Asante sana dada Glory, ubarikiwe sana. Ila kuna mstari ule mimi nimeuelewa, ile nafuta zile kwa bibi, kwa bibi. Niliuelewa sana. Ubarikiwe sana. Asante. Makofi na vigelegele jamani. Kuna namna yani sio kila uimbe vile vile vilivyoimbwa. Kuna namna unafanya maboresho. Hatari sana. Amekumbuka kwa bibi. Asante. Basi mshiriki wetu anayefuata anaitwa Jax Maulid. Makofi na vigelegele kwake tafadhali anapokuja kushiriki. Jax Maulid, nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yake. Wow, karibu sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kutupatia wimbo ambao umeuandaa. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Tafadhali usogee hapa karibu ili tuweze kupata picha nzuri. Karibu sana. Unajisikiaje kushiriki Angaza Festive Season 3?
Namshukuru sana Mungu.
Una mambo mengi, ni kumshukuru Mungu. Karibu sana ndugu yangu.
Nina imani na wewe Mungu, utaniondolea haya magumu, japo wanadamu wajapo ni hukumu, sitokata tamaa na imani na wewe Mungu wangu. Ulisema Bwana, tuombe bila kukoma, sitoacha kusema yale wanayonisema. Najua kwangu utatenda, kwa kuwa wanipenda. Kwa maana alinifunza mama nisikate tamaa. Oh, ni wanadamu watakaonipenda nikiwa na mali, nikiwa sina watanitupilia mbali. Najua baraka zangu haziko mbali, sitochoka kusubiri. Wale walionikataa najua kesho watanikubali. Hata kama Bwana wewe usipoweza kunijibu, sitokata tamaa kama mtumishi wako Ayubu. Japo ni mengi Mungu wangu nasubiria, najua utatenda ewe Baba.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Mtumishi wa Bwana huyu anaitwa Jax Maulid. Kiukweli kila sana nasahau. Mimi sio jaji. Karibu sana Jaji Fahim, karibu.
Hongera sana Mauri.
Amen.
Sijui niseme vipi.
Nahisi labda siri kwa aina ya message ya wimbo wako umeamua usitingishike kabisa, yani wala yani umeconcentrate na unachokifanya. Haya, Mungu akubariki sana, lakini ongeza kidogo kufurahia unachokifanya.
Wow, asante sana kwako. Subiri bado kwako, kule mzee wangu Jangara, karibu sana.
Fanya vizuri, sababu ni mwanzo huo. Endelea kujifunza, endelea, utapata mbinu za kutawala jukwaa, kulimiliki, kulifurahia. Yapo ya kuyafurahia yale unayofurahia unayoyaongea, na yapo yale ambayo wewe mwenyewe labda tunakuona kabisa unadumu kwa Mungu, tuone iwe kila kitu kiwe katika level moja, tukuone unabadilika badilika kutokana na message yako unayoitoa.
Yes. Yes.
Umefanya vizuri sana.
Wow. Makofi na vigelegele tafadhali kwako Chief Judge Salum David Mwifuge.
Jax Maulid, unaweza. Sawa eh? Wimbo ulioimba na jinsi ulivyo perform ulifanya watu wahisi kama unaimba kitu cha kweli.
Yes.
Tumeshindwa kujua kama ni burudani. Kwa hiyo jitahidi wakati mwingine ufanye iwe burudani ili watu tuweze kukujudge katika ubora wako halisi.
Yes.
Ushindi waga unaanza na wewe, the way ambavyo sisi tunakutazama. Kwa unahitaji kuwa hai hapo ulipo. Unachokiimba kiamini, umeshashinda tayari. Ni swala la kuthibitisha ili sisi tukuthibitishe.
Wow.
Barikiwa sana.
Asante sana. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya mshiriki wetu Jax Maulid. On the stage nimeletwa kwenu Sayuni Mhenga. Karibu sana Sayuni Mhenga. Karibu sana, karibu sana. Ni hatari kweli kweli. Safi kabisa. Anapokuja nisikie makofi na vigelegele. Ni hatari. Karibu sana Sayuni Mhenga. Yaani wahenga sijajua ni wazee. Karibu sana, sogea hapa. Unajisikiaje kushiriki Angaza Festival?
Najisikia vizuri.
Ni mara yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Wow, karibu sana. 1, 2, 3.
Inanitosha kujua ya kuwa unanipenda, japo ninapitia katika magumu, najua hutoniacha wala hutonitupa, sababu ninajua jambo moja, unanipenda, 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 unanipenda. Unanipenda. Wakati mwingine upendo wako unaniumiza, sio kwa sababu una nia mbaya, ila unanifundisha. Unayempenda unamrudi na kumuelekeza, sababu unampenda. Upendo wako si wa kunipa magari, wa kunipa fedha na mali. Upendo wako ni zaidi ya hayo. Umenizunguka pande zote, sometimes haumalizi vita. Unipa utulivu wa ndani, upendo wako unanipa amani, upendo wako unanitosheleza. Inanitosha kujua ya kuwa unanipenda.
Wow, wow, wow. Nisikie makofi na vigelegele. Wow, tukitoka hapa utanifundisha hiyo. Wow. Nimeipenda sana hiyo. Asante sana kwako Chief Fahim, karibu baba.
Hongera sana Sayuni, wewe ni mwimbaji kabisa.
Wow.
Yani nimefurahia sana. Mimi huwa napenda sana mwimbaji ambaye hahami tempo kwanza kabla ya vitu vingine vyote.
Yes.
Ukiweza kumaintain tempo ni kitu kikubwa sana kuliko jambo lingine lolote. Ni mwanzo wa safari ya kuimba vizuri sana. Wewe ni mwimbaji mzuri sana, una marks nyingi, labda wengine wataamua, lakini mimi nimekupitisha.
Wow, asante sana kwako Sana.
Wewe ni mwimbaji.
Wow.
Wewe ni nini?
Mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji. Mimi nimekupa alama zile ambazo mimi nimeguswa nawe.
Wow, asante sana.
Hongera sana.
Asante sana kwako Chief Judge Salum David Mwaige.
Sayuni, barikiwa sana.
Asante.
Barikiwa sana, barikiwa sana tena.
Amina.
Ungeongeza kujiamini zaidi, ungefanya tufanye balaa hapa. Kwa sababu kilichokukosti ni kitu kidogo sana. Umeshindwa tu kulitawala jukwaa. Basi.
Wow.
For next time, jiamini, tawala jukwaa.
Yes.
Sawa eh? Vingine vyote sina pingamizi. Hongera sana.
Asante sana, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Na mimi sina la kusema ila uende tu tusubiri uamuzi wa majaji. Asante sana majaji wetu kwa ajili ya mchakato mzuri sana. Asante sana. Asante sana ndugu zangu, kiukweli pameanza kuchangamka. On the stage namleta kwenu Jafet Elius. Makofi na vigelegele kwa Jafet Elius. Tafadhali karibu sana on the stage, uangaze kipaji chako. Asante sana bwana, hii kwaya ni noma. Tupige makofi tena na vigelegele. Hatari sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Unajisikiaje kushiriki Angaza Festive?
Najisikia vizuri sana.
Ni mara yako ya ngapi?
Mara yangu ya kwanza.
Wow, karibu sana uwanjani wako, onyesha kitu ambacho Mungu amekubariki. Asante.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama, moyo wangu wakuhitaji. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Dunia hii ina mambo mengi sana, sasa dhambi imetawala dunia, waliokoka wengine wanarudi nyuma. Mimi nataka nikusikie Yesu ukisema nami, maana wewe ndiwe wa thamani maishani mwangu. Neno lako Yesu likae ndani yangu.
Wow, wow, asante sana, nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yake. Asante sana kwako. Asante sana, asante sana kwako Jaji Fahim, karibu.
Eliudi, hongera sana. Umechagua wimbo mzuri sana, wimbo unagusa.
Asante.
Mimi nikupongeze, umechagua wimbo ambao unaupenda sana sana. Sasa nikijaji zaidi nitakuacha niwachie wengine.
Wow.
Wimbo unaupenda sana. Kwa hiyo naweza nikakupa marks nyingi kwa sababu ya kupenda sana huo wimbo.
Asante sana. Asante, mapenzi ya wimbo hayo. Ninakukaribisha kwako mzee wangu, karibu sana.
Umejitahidi, umefanya vizuri, changamkia unachokifanya. Huyo unamuomba, kama unamuomba kwa dhati, basi onyesha na wengine tuweze kuona na utuvute ili na sisi tuje kwako.
Amina. Wow.
Umefanya vizuri.
Asante sana. Maneno ya hekima hayo. Karibu sana Chief Judge. Karibu.
Jafet Elius, nikikutazama kwenye macho yako wewe ni mshindi, unajua eh?
Wow.
Lakini si kwa sababu ni shindano, kuna ka confidence kidogo tu, yani ungekaongeza kangekufanya usisimame tu hapo, ukaongeza na vitu vingine. Uko vizuri sana, vizuri sana, jiamini sana next time. Una kila kitu. Ukiongeza confidence, ukiacha homa kwamba pengine tunakutazama, ukasimama vizuri, wewe ni mwimbaji mzuri sana.
Wow.
Barikiwa sana.
Asante sana, makofi na vigelegele.
Kwa ajili ya Jafet. Kiukweli hapa siongeze neno sasa. Majaji wamekwisha kujaji. Ila sasa majaji wangu kila mtu ni mkali, kwa hiyo shughuli hapa ni nzito kweli kweli. Na tumebakisha tayari washiriki wawili mpaka sasa. Tuko tayari kwa ajili ya washiriki wanaofuata. On the stage namleta kwenu, anaitwa Mali Fedha. Popote alipo Mali Fedha, karibu sana, nisikie makofi na vigelegele. Hatari sana. Karibu sana Mali Fedha. Mali Fedha. Asante sana. Nilitaka nianze kusema Mali Kauli, kumbe ni Mali Fedha. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Unajisikiaje kushiriki Angaza Festive Season 3?
Binafsi namshukuru Mungu. Yake ni siku yangu ya kwanza kushiriki.
Okay, asante sana. Utukufu wa kwanza ni mzuri sana. Asante. Sogea kwa hapa, kwa hapa kabisa tafadhali. Basi maiki ya kwako uonyeshe ule uwezo ambao Mungu amekubariki. 1, 2, 3, twende.
Hii mili yetu ya damu na nyama haina shukulani hata kidogo. Hii mili yetu ya damu na nyama haina shukulani hata kidogo. Uilishe nyama, uivishe suti, lakini mili hii hailiziki. Uilishe nyama, uivishe suti, lakini mili hii hailiziki. Watu wameacha kumwabudu Mungu, wakisumbukia miili yao. Wamekuwa bize kwa bajeti ya mwili, kuacha roho zao ziangamie. Wamekuwa bize kwa bajeti ya mwili, kuacha roho zao ziangamie. Sasa mwi unata nikujali wewe pasipo na roho yangu mimi ndiyo ambayo itawajibika mbele za Mungu. Sasa mwi unata nikujali wewe pasipo roho.
Asante sana, nisikie makofi na vigelegele. Wow. Hapa mbona shangwe ni nyingi sana. Asante, lakini tunawaachia majaji wetu ambao ndio waamuzi wa mtanange huu mzuri na mzito kabisa. Kwako Jaji Fahimu, karibu.
Hongera sana bwana Mali nini? Mali Pesa.
Mali Fedha.
Sawa. Mali Fedha. Nyimbo nzuri, umechagua nyimbo idea nzuri, yaani ni idea ambayo inafikirika. Inamfanya mtu atafakari kuhusu mwili.
Asante.
Kwa hiyo hongera sana kwa idea nzuri ya wimbo, pia na uwezo wa kujiamini.
Asante.
Kwamba hivyo hongera.
Asante sana. Kwako mzee wangu Jangala, karibu sana.
Hongera sana.
Asante.
Kuna watani zangu wanasemaga niseme humu au niseme pembeni? Niseme humu.
Semea humo humo baba.
Bwana ndugu yangu mpendwa,
Naam.
unaenda vizuri.
Yes.
Nikuombe tu jambo moja. Najua nyinyi mliopeleka ujumbe wa neno, jitahidini kutumia Kiswahili fasaha.
Asante.
Mimi tabia yangu chakula huwa nasemaga chakula, lakini nikitaka kuimba ili nikubalike ni lazima niseme chakula.
Yes.
Umefanya vizuri.
Asante sana mzee Jangala. Kwako Chief Judge Salum David.
Malifedha uko vizuri sana, confidence ni nzuri, Umeonyesha uhai kwenye jukwaa.
Wow.
Mapungufu ni madogo ya kitaaluma tu, tunasema yale ambayo ukiamua sasa kujifunza kwenda zaidi, basi hakika unafika mbali sana.
Yes.
Barikiwa sana, wimbo wako umenifanya nifikiri, ndio maana nikawa najaza haraka haraka dakika za mwisho, kwa sababu da leo sijui hata ninachoongea hapa ni kwa sababu ni mwili au ni roho, lakini hapa nikienda nyumbani lazima nikatafakari. Hongera sana, barikiwa.
Asante sana. Asante. Makofi na vigelegele kwa ajili ya majaji wetu tafadhali. Asante sana, ubarikiwe sana. Hapa kuna neno mimi limenigusa aliposema, yani miili hata uilishe nyama hairidhiki. Akaongezea akasema hata uilishe suti. Ndio nikawaza nikasema kumbe na miili inakula suti. Hatari. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Asante. Basi tunakwenda kwa mshiriki wetu ambaye anatufungia mtanange wetu, si mwingine ni Janet Stanley. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Janet Stanley anapokuja on the stage. Nisikie makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele kwa ajili yao tafadhali. Karibu sana, karibu sana, karibu sana mtumishi wa Bwana. Wow. Karibu, sogea huko. Mataifa mengi yanakuona pale. Sogea huko ili na mimi nisijisikie mpweke hapa. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Unajisikiaje kushiriki Angaza Festive?
Najisikia vizuri sana.
Asante sana. Basi nafasi ni yako, uonyeshe kile kitu ambacho Mungu amekupa. Imba mama, nafasi ni ya mwisho na wewe ndio unatufungia ili sakata. Karibu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, ifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Oh, wow, nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya Janet Stanley. Asante sana, asante sana kwako Jaji Fahimu. Karibu sana Jaji Fahimu.
Hongera sana. Hello. Yes. Hongera sana Bi Janet, unaimba vizuri sana.
Asante.
Unaimba vizuri, una control sana sauti yako vizuri kabisa. Umeanza chini kupanda kabisa. Umeonyesha mawimbi husika ya wimbo.
Asante.
Mungu akubariki.
Janet, mimi sijakaribishwa kwa sababu unaona kana nichelewesha. Wewe mwimbaji.
Asante.
Umesikia? Janet, wewe mwimbaji. Kwa maneno mengine wewe umeshafinyangwa. Eh? Unajua hii ni kazi ya sanaa, ni sawa sawa na 3 gawanya kwa 2, jibu lake unapata 0.666 mpaka unakoenda.
Endelea kujifunza kwa sababu ndio maana ya hicho nilichokueleza, 2 gawanya kwa 3, lakini wewe umeshafinyangwa.
Asante.
Asante sana.
Karibu Chief Judge. Janet Stanley, barikiwa sana.
Amina.
Barikiwa sana tena.
Amina.
Vitu vyote hapa nikiangalia uko vizuri sana.
Asante.
Kilichokuangusha kidogo tu stage. Yaani hujaitawala stage, hujaitendea haki stage. Vingine vyote yani mimi sina cha kusema, labda wenzako.
Asante.
Lakini stage for next time maliza na hiyo basi.
Asante.
Barikiwa sana.
Nisikie makofi na vigelegele, makofi na vigelegele tena kwa ajili ya washiriki wetu. Ehe. Kuna watu kule wamekaa, jamani, mje mkae huku, viti vipo, mmesimama kule muda mrefu kweli nawaona. Karibuni, baba yetu ametuandalia viti hapa. Msikae huko jamani, mje huku mbele mkae, si ndio? Basi kwa zoezi linaloendelea ni majaji wetu wanafanya majumuisho ya kura ama pointi ambazo tunatakiwa kutangaziwa wale washindi wetu. Kwa hiyo wakati huu naomba nimlete mtumishi wa Mungu pale Julius kwa ajili ya wimbo mmoja. Wakati huu wale watu wa interview watakuwa wanaandaa maandalizi, tukiwa tunaendelea kusubiri matokeo kwa ajili ya washiriki wetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wale watu ambao wa interview, lakini nimkaribishe kwanza ndugu yangu Julius hapa amekwisha kufika kwa ajili ya wimbo mmoja, alafu baadaye atakuja ndugu yangu pale atuimbie naye pia, kwa sababu umefika kwenye madhabahu ya Bwana lazima utumike, na baba yetu mchungaji Dauda anapenda waimbaji. Kwa hiyo karibu sana, na Jumapili tunakukaribisha sana. Baba yetu anapenda waimbaji, anapenda kuimba, alafu ni kijana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa, na swala zima la nauli linazingatiwa. Nawakaribisha sana. Basi tumsikilize mtumishi wa Bwana anayekuja kutubariki kwa ajili ya wimbo mmoja, wakati wale watu wa interview wanaweka mazingira vizuri, huku majaji wakiendelea kukokotoa namna ya kura pale, ili tuweze kupata wale washindi wetu ambao wamepambana kwenye mchakato mzito kweli kweli. Yaani mimi mwenyewe nitamani niimbe, lakini wamenizidi tayari. Kwa hiyo tusubiri majibu kutoka kwa majaji wetu. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ubarikiwe sana. Jamani, huyu mtumishi anauza mbuzi. Kwa hiyo kama mnataka kuchoma nyama za mbuzi basi mtachukua namba yake. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Au umeacha ile biashara?
Kama wewe unashona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanafurahia hili zoezi la Angaza Festival? Nione mikono. Nione mikono. Mbarikiwe sana. Studio Fresh. Tupige hiyo ngoma. Ni dawa inaponya. Amen. Ongeza sauti tu ili tuimbe pamoja. Bado umeanza vibaya, hebu tuanzishie vizuri.